Mimi Dr. Saidi alimaarufu Msitu Mnene, tiba asili na tiba mbadala. Nimewasili hapa Kagongwa katika wilaya hii ya Kahama kuja kumtembelea mteja wangu ambaye alitumia dawa ya tezi dume ambaye ni mzee Ndatu Bunato. Kwa bahati nzuri nimefika hapa kwake, basi naona niendelee kusalimia naye. Mzee Ndatu Bunato, shikamoo.
Marahaba, ujambo.
Habari za Kagongwa?
Habari za Kagongwa ni nzuri mno.
Ndiyo,
Wakati nilikuwaga umenikuta hapa nimededa kabisa.
ndiyo.
Kwa sasa niko shwari.
Ulikuwa umewekewa na mpira?
Nilikuwa nawekewa na mpira.
Ndiyo,
Mpira huo nilimaliza nao siku 3 wakati unanipa dawa hiyo.
ndiyo,
Wa nne nikaondoa.
ndiyo.
Nikawa mtu kamili.
Kwa hiyo kwa sasa hivi unakojoa mkojo vizuri bila shida
Kwa sasa hivi nakojoa mkojo kwa bila shida, bila
na hujaenda kupasuliwa tezi dume.
hamna kabisa.
Umepona, afya yako ni nzuri.
Nimepona kabisa. Afya yangu ni nzuri mno. Nilikuwa nikaona kwamba kumbe nilikuwa na kazi.
Ndiyo.
Ningeenda kwenye nani hii, kwenye kupasuliwa. Wengi mno nawaona wanakatishiwa siku sana. Wengi mno.
Basi nashukuru mzee wangu, mzee Ndatu Bunato, kwa kuwa umepona. Basi Mungu akuzidishie maisha mema. Ndugu zangu watazamaji, watu wote mnaohangaika na dawa zipo za tezi dume, njoni mkutane na mimi Dr. Saidi alimaarufu Msitu Mnene. Unapona tezi dume bila kufanyiwa upasuaji. Hapa nilikuwa nimekuja kumuona huyu mteja wangu, nashukuru nimemkuta na hali yake ameshaimarika, ameshapona. Mzee Bunato, mimi nashukuru sana. Mimi kazi yangu ilikuwa ni kuja kukutembelea. Nashukuru sana mzee Ndatu, mimi nakwenda.
Haya basi.
Haya, asante sana.
Haya, asante sana.
Haya, asante sana.
Asante.
Haya, kaa salama baba.
Haya, haya basi.